Info Channel. Subscribe now.
Ya, tuzungumzie tija ya tamasha kama hili kwa upande wa vizazi ambavyo pengine havikuweza kuwaona hawa ambao wamechonga hii barabara ya tasnia nzima.
Mimi nampongeza Steve kwa sababu ni jambo kama hili kaliandaa, sio jambo dogo, si kukaa kuwakumbuka wenzi wetu. Wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia na ndio maana sisi tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi pia.
Sawa, ni nani ambaye pengine amekukumbusha mbali kutokana na haso harakati ambazo mlikuwa mkizipitia enzi hizo katika kuchonga barabara?
Wengi sana, nikumbuka my sister Amina Chifupa, Herbert Mangwea, bosi wetu Ruge Mutahaba, umeona hao wote wamefanya vitu vikubwa sana, Kanumba, Gardner G, umeona eh? Kwa hiyo ni watu ambao tutawakumbuka ni kila siku kwa kitu ambacho wametufanyia na wametuachia, ni kama ni alama, hatuwezi kuwasahau.
Sawa, kuna kipi ambacho vijana pia wanaweza wakajifunza kutokana na haya ambayo wameyatenda?
Ni kujifunza tu na kutenga muda kwa kuwakumbuka ndugu zetu, na pia na sisi wenyewe ni kama ni vijana tukumbuke sana kumuomba Mungu kwa sababu ni maisha yetu ni mafupi sana, huwezi kujua ni kesho yako. Tumuombe Mungu sana na kila kitu tumtangulize yeye, basi hivyo.
Shukrani. Neno lolote kwa Steve ambaye ameweza kuratibu jambo na limekuwa kwa siku ya leo?
Nampongeza sana kwa sababu ni jambo kubwa sana kafanya, yani sio dogo. Jamani.
Sawa. Swala mwisho ni kwenye project zenu ambazo mnazifanya na wasanii ambao unawasimamia. Tunaukamilisha vipi mwaka 2024 kwenye upande wa project na mambo mengine?
Atakamilisha kwa sababu vitu vingi vinakuja sana, na leo tupo ni kwa ajili ya ndugu zetu, acha tuwazungumzie ndugu zetu waliotangulia.
Asante brother, nikutakie mafanikio mema.
Asante sana.